Na expérience niko nayo mie mkazi yangu, j'espère que naweza leta maendeleo ya courant pale Baraka na Fizi kwa ujumla. Inafaa nini, inawaka na kila mtu anakuwa anatumikisha umeme, sababu nikikiangalia wafanya siasa waliotutangulia waleta hii ma projecteur, na projecteur moya iko mu $90, projecteur moya bado tige. Mais avec projet mie kama vile électricien nikisema ke nikale fasi moya, nikale chini kuliko kuleta ile maprojecteur, parce que maprojecteur inakuwa nazimika après 6 mois, zinapashwa zimika. Mais napashwa jenga micro barrage pale yenye itaweza kamata ni franga kidogo tu na courant Fizi tunakuwa pata 24 heures 24 heures na hakuna siku itaharibikaka.
Projet ya pili,
Projet ya pili ni niko na souci sana kuona gisi batoto yetu ya Fizi unajikuta maisha ni magumu sana, njaa iko kwetu sana, lakini tunatoa watoto hapa tunawapeleka Bukavu waende kusoma université. Après kuwapeleka Bukavu unajikuta iko nalipa nyumba na mzazi anamtumia franga ya ration aemee kunyumba na emelee mtoto mwenye iko ku université. Lakini kizani mie bakiniunga mkono, il faut tujenge ma université za mzuri kwetu Fizi, ili tuangalie gisi watu wa Kinshasa wa huku na huku wanaweza kia somea kule, na si watoto wetu wanapata elimu bora pale vile.
Ya tatu.
Na projet ya tatu ni kuweka ma petit industrie ba donc ma industrie bidogo bidogo, comme sie ndio tuko na production ya l'huile de palme, mafuta ya ngazi. Sasa ile mafuta ya ngazi tuta donc inakuwa traité na bachimiste. Après kuwa traité, tunaiweka mu makatoto na inakuwa na maétiquette, na ile mafuta itauzishiwa nje ya nchi na fasi zote Mkongo. Nadhani kama ile italeta maendeleo kwetu na wawekezaji watakuya mingi sana.
Siasa ina mambo mengi sana, na unadhani kwamba hivi ambavyo umevitaja hapo vitakupa mwanya wa wewe kupenya na kuwafikia wananchi ili waweze kukuelewa na wakuchague, wakupe kura zao?
Najua kwa vitu vyenye naongelea hapo, wananchi watanipatia kura zao, sababu sie wote tushateseka sana na tushasouffrir sana. Tukiangalia kwenye siasa ya sisi Wabembe, sisi wazaliwa wa Fizi, kwenye siasa tunapata matitres moja za kabambi sana, lakini tunashindwa kuwekeza kwetu, tunaenda kuwekeza nje, na ile ni tatizo moja kabambi sana.
Wanasiasa wetu walikuja, hizo projet zote ambazo umezungumza hapo zimeshawahi kuzungumzwa pia na wanasiasa. Walisema watajenga barabara, walisema wataleta umeme, walisema watawasaidia watu kupata kazi, walisema watawaletea watu maji, walisema watafanya mambo kibao ambayo umezungumza yote hapa, lakini yote hakuna ambayo yalifanyika. Huoni kama wale waliwafungia ni njia, sababu kila ambaye atakuja na hizi hizi sema ndo wale wale anapita mule mule. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kupita.
Haitakuwa ni ngumu sana kupita, sababu kitu kia kwanza ke mimi naweza sema ke mimi niko mtoto mdogo sana, na kitu ke kilituma mie nafikia mwa hiyo hatua
Na huoni kama pia hiyo nayo itakupotezea kusogeza mbele, sababu ni mtoto mdogo.
ile haiwezi nipotezea
Watu wanaangalia uno mwana mtu bure tu.
unaona, ile haiwezi nipotezea mie kufika mbele, sababu kitu kia kwanza kenye tunaangalia banakwambiaka il faut mtu natumika mu jeunesse juu kepumzika sa mu vieillesse.
Huoni kama inaweza Yes.
Sasa unajikuta mubale betuchagua ni bazee, donc hiyo wanafanya nini? Banaenda jo pumzika, abaendi kufanya kazi. Lakini mimi najitolea kutumika kama vile kijana gisi niko, ili nitakavyofikisha miaka fulani nikuwe nishafanya nini, nishaweka kitu kimoja cha maana sana kwetu Fizi, na kwetu Fizi panaanza toka watu banatoka nje banakia visiter kule kwetu Fizi. Njo souci mimi niko nayo, njo maana nilijitolea na kuingia tant que jeune mu politique.
Politiki ya Kongo ni nzito sana na iko na mambo mengi sana. Pia ni vizuri sana kwa wananchi kuanza kuelewa. Siku zote nilikuwa nazungumzia hili swala mimi. Tuwape nafasi watu wengine ambao tunaona wanaweza kutusaidia. Sababu tumekaa miaka mingi sana, tumezoeleka miaka mingi sana, tumechukuliwa hofu miaka mingi sana.
Nafasi ya kuwapa vijana kama hawa. Unaona Jules ni kijana mdogo mdogo sana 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 sana, lakini anaweza kufanya mambo makubwa kama tu tutamuunga mkono. Neno lako la mwisho kwa raia ya Fizi na ya Kongo na kuhusu pia kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, unaambia kitu gani?
Neno yangu ya mwisho kuhusu watu wote wa Kongo, wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naenda kusema kila mtu aende kukamata carte d'électeur na yuake mulisha kuwa desi na yuake hata twende tuchague, tutamkuta ni ule ule mwenye atukuchagua ndio atafanya nini, atapita. Lakini kitambulisho ni kitu kimoja cha muhimu sana. Kila mtu aende kamata carte d'électeur na yuake hii mwaka tuko amo na hii mwaka tutafanya vote, tutapata viongozi bora na watakaotumikia Kongo yetu vizuri na watakaotumikia tarafa yetu la Fizi vizuri.